Haya, tunaendelea na kama tulivyokujuza awali wakati tunafungua matangazo haya kwamba tutakuwa na mjadala kuhusu usalama na afya mahali pa kazi, lakini hasa tukigusa katika eneo la mabadiliko ya tabia nchi, tukijua kwamba imekuwa ni ajenda kubwa ya ulimwengu. Hivi tunavyozungumza, mvua zinanyesha zinasababisha mafuriko katika maeneo mbalimbali, si tu hapa Tanzania, lakini pia hata katika maeneo mbalimbali duniani. Sasa katika mazingira kama haya au mazingira mengine ambayo yanatokana na athari za mabadiliko ya tabia nchi, ni namna gani ambavyo unaweza ukazingatia usalama na afya mahali pa kazi, wewe mwajiri, lakini pia wewe mfanyakazi, jukumu lako ni lipi? Na hili aliende tu kwa wale ambao wameajiriwa, lakini hata wale ambao wamejiajiri, kwa sababu swala la usalama na afya mahali pa kazi linamgusa kila mmoja ambaye anafanya kazi. Na kwa wale ambao wameajiriwa, lazima tufahamu pia ni namna gani ambavyo mwajiri wako ana jukumu la kukulinda wewe ili ufanye kazi vizuri na usiathiriwe pengine na mabadiliko ya tabia nchi ambayo yanaendelea. Kwa tutafahamu pia kuhusiana na mfuko wa fidia kwa wafanyakazi ukipata changamoto katika kipindi kama hiki na kipindi chochote kile, utaratibu ukoje wa wewe kupata fidia. Kwa hiyo nikutambulishe sasa wageni ambao tunao hapa studioni. Tunao ugeni mkubwa tu kutoka OSHA, Dr. Jerome Materu, mkurugenzi wa usalama na afya mahali pa kazi. Dr., karibu sana.
Asante sana.
Lakini pamoja naye yupo Dr. Abdul Salam Omar, mkurugenzi wa huduma za tathmini kutoka WCF, mfuko wa fidia kwa wafanyakazi. Karibu sana Dokta.
Asante sana.
Naona leo tumetembelewa na madokta.
Mhm.
Madokta na hili nikwambie tu kwamba hawa bwana waliwahi kufanya kazi pamoja.
Naam.
Kwa leo ni kama tumefanya reunion.
Tumewakutanisha.
Karibuni sana.
Asante sana.
Leo tumeambiwa kwamba inaanza wiki ya usalama na afya mahali pa kazi. Nafikiri kilele chake itakuwa tarehe 28 hapa kama sijakosea. Ni wiki ya namna gani, ama mmepanga kufanya nini hasa, ama ni ujumbe gani ambao mmepanga kusisitiza wakati tunaanza siku hizi 7 za nguvu?
Asante sana. Mimi maadhimisho ya siku ya afya na usalama mahali pa kazi ni tukio la kidunia ambalo hufanyika kwanza kuwakumbuka wenzetu wafanyakazi waliopata changamoto mbalimbali, aidha ajali maeneo ya kazi au magonjwa maeneo ya kazi au wakati mwingine hata vifo katika maeneo ya kazi.
Yes.
Kwa hiyo wiki hii yote lengo letu kubwa kwanza ni kukumbushana namna ya kusimamia mifumo ya afya na usalama mahali pa kazi ili tuweze kukwepa hayo madhara ambayo nimeyataja. Kwa hiyo kuanzia leo mpaka inapofika tarehe 28 tutakuwa na matukio mbalimbali. La kwanza ni tutakuwa na maonyesho ya makampuni mbalimbali yatakayoonyesha namna ya kuweka mifumo ya kusimamia masuala ya afya na usalama mahali pa kazi.
Yeah.
Itaanza makampuni mengi, kuanzia makampuni yanayodili na madini mpaka kampuni za kawaida kabisa. Hata media zitakuwepo pale zinaonyesha namna gani ambazo zinazingatia masuala ya afya na usalama, lengo likiwa ni kumkinga yule mfanyakazi ambaye ndio mtaji namba moja wa mwajiri yoyote Tanzania, hata ikiwepo serikali. Kwa maana ukishakuwa na mfanyakazi mwenye afya njema una uhakika wa kupata tija. Lakini kingine, tutakuwa tunatoa mafunzo mbalimbali ya masuala ya afya na usalama mahali pa kazi, na tutawalenga wajasiriamali wadogo. Wajasiriamali wadogo wale kwa nature yao ni ngumu sana kuwafikia hizi huduma kwa kuwapa, kwa kuwatoza chochote. Kwa hiyo katika kipindi hiki cha wiki moja tutakuwa tunatoa mafunzo bure kwa wale wajasiriamali wadogo wadogo. Lengo nao ni kuwapa hiyo knowledge ya masuala ya afya na usalama ili tuweze kuwakinga wao kama waajiri na wafanyakazi. Lengo ni kwamba ni kuwa na taifa ambalo halina changamoto zinazotokana na kazi. Lakini ya tatu, tutakuwa na bonanza. Unajua haya masuala ya afya na usalama vile vile yanaendana na masuala ya kimichezo. Lengo tu ni kuimarisha afya za wale wafanyakazi, lakini cha pili ni kuweka ushirikiano wa kuweza kuintegrate masuala ya afya na usalama na michezo. Kama ninavyosema, unajua ukiangalia hii component ya afya na usalama ukizingatia ina faida kubwa sana. Kwanza unaweza kuizungumzia faida zake kiuchumi, kwamba kama watu wanazingatia masuala ya afya na usalama, una uhakika kwamba unaimarisha uchumi wa kiwanda husika au mfanyakazi husika, lakini kwa taifa kwa ujumla vile vile, kwa sababu utapunguza gharama za uendeshaji. Lakini vile vile unaweza ukalink swala la afya na usalama na masuala ya kijamii vile vile. Kama jamii Inazingatia masuala ya afya na usalama, maana yake ni kwamba athari kwa ile jamii itakuwa ziko chini. Kwa hiyo unakuwa umeweka utulivu kwenye jamii. Lakini sio hivyo tu, ukiangalia masuala ya afya na usalama unaweza ukayalink vile masuala ya kisiasa. Kama kila eneo la kazi linazingatia masuala ya afya na usalama, maana utakuwa na utulivu wa kisiasa kwenye nchi husika. Na mahali penye utulivu wa kisiasa maana yake ni kwamba maendeleo yatakuwepo. Kwa hiyo unaweza kuona namna masuala ya afya na usalama unaweza ukayalink na kila kinachojua sekta iliyopo na kuona faida yake ni. Ndio maana nasema cornerstone ya maendeleo yote ya nchi lazima uzingatie masuala ya afya na usalama. Hapo ndio milestone unaipata sasa ya kuweza kuendelea mbele.
Na katika hili Dr. Omar, ni mambo gani ambayo yanatafsiri kwanza sehemu kuwa ni salama kiafya na mazingira kiujumla kwa mfanyakazi?
Ya, asante. Ili sehemu iwe salama, maanake tunasema kwamba vile vitu vihatarishi kwamba havipo au vipo chini kiasi ya kwamba haiwezi kumfikia kumdhuru mfanyakazi, au hata kama itatokea akadhurika sio kwa kiasi kikubwa. Kwa hiyo kuna masuala ya kimazingira, lakini vile vile kuna masuala ya namna mfanyakazi anavyofanya kazi zake. Na hapa hatuzungumzii ajali peke yake, lakini vile vile inaweza ikawa magonjwa ambayo yanakuwa yanatokana na kazi.
Kwa hiyo haijalishi ni kazi gani ambayo inafanywa katika eneo husika.
Haijalishi, sisi huwa tunachoangalia riski, kwamba hali hatarishi iko kiasi gani.
Vipi Dr. Jerome, kwa watu ambao wako katika hao katika ajira ambazo ziko rasmi, inaonekana kwamba kuwafikia inakuwa ni ngumu na mara nyingi inaonekana kwamba kwa mfano mamlaka hii ambayo inahusika na usalama na afya mahali pa kazi tunaiona tu katika ofisi hizi za kwetu hizi sehemu ambazo kuna ule urasmi ule, lakini ni ngumu sana kuona kwamba kuna mazingira ya kwenda kutazama kwa watu ambao wanafanya kazi katika mazingira ambayo si rasmi, na haya ndio yanakuwa ni hatari zaidi.
Kama nilivyosema, tuna program za kuwafikia wafanyakazi ambao wako kwenye sekta ambayo sio rasmi. Kwa mfano nilikuwa natoa hizi almost mwezi huu wa 4 tangu umeanza. Tumekuwa na program za kutoa mafunzo kwa wajasiriamali mbalimbali ambao wako kwenye maeneo mbalimbali ya kazi. Kwa mfano kuna hawa akina mama wanaoponda kokoto, tumeshawafikia kwa maana ya kuwapa elimu. Lakini kuna akina mama wanaoshughulika na utengenezaji wa hizi batiki. Unajua batiki ile inatengenezwa, ile rangi ile ni kemikali. Tunaenda kule tunawapa elimu. Kuna mafundi seremala. Yaani nature ya elimu utaweza kuwapa watu ni wale kuwaita kwenye mkutano. Lazima uhakikishe unawagharamia gharama ya kuja na kurudi. Alafu vile vile lazima uhakikishe kama ni ya siku nzima, mchana nao lazima uangalie. Ndio wanasema namna yao kuwapa haya mafunzo na elimu yako kidogo tofauti na uenda kwenye sekta iliyo rasmi. Na nipe mfano tu, mwaka jana katika maadhimisho ya siku ya afya na usalama duniani tuliweza kuwafikia wajasiriamali kama 8,500. Na mwaka huu target yetu nayo ndio tunataka kufikia wajasiriamali kama 10,000 hivi. Kwa hiyo tunazo hizo program. Lakini vile vile kwa kushirikiana na shirika la kazi duniani tunataka kuanzisha program namna ya kuweza kutuwezesha kuweza kuwafikia wajasiriamali bila kuwatoza chochote, kwa sababu nature ya shughuli zao wanazofanya si rahisi sana waweze kuchangia chochote. Kwa hiyo hizo program tunazo na tunaendelea nazo, na kwa kushirikiana na wenzetu wa WCF vile vile tuna mashirikiano ambayo yanatusaidia nayo kuweza kufika mbali zaidi kwa namna ya kuwasaidia wajasiriamali wadogo. Kwa hiyo tunao na tunajua wako kwenye vihatarishi ambavyo alivyosema daktari hapa, na ni muhimu sana kwa sababu ni kundi kubwa ku make sure tunawafikia kama tunataka kuhakikisha wafanyakazi wa Kitanzania wanakuwa na afya njema, ili kundi ni muhimu sana. Yeah.
Sawa sawa.
Wakati huu tunashuhudia mabadiliko ama athari hizi za mabadiliko ya tabia nchi, uhusiano wake unakuja moja kwa moja ama unahusiana vipi na tukizungumzia masuala ya usalama wa afya mahala pa kazi?
Yeah. Alitangulia kuzungumza mwenzangu hapa. Mabadiliko ya tabia nchi yanaleta athari mbalimbali. Kwa mfano hizi mvua kubwa zinazonyesha sasa hivi ambazo wakati mwingine zinapelekea hata kuwa na mafuriko, zinapelekea kuharibu miundombinu, na miundombinu inapoharibika inaweza ikasababisha ajali mbalimbali.
Lakini vile vile katika maeneo ya kazi, katika viwanda, hatari inaongezeka zaidi, kwa maana ya kwamba mazingira ambayo wanafanya kazi wale wafanya kazi yanakuwa ni tete. Sasa hapo ndipo ambapo unaona kwamba kuna uhusiano kati ya mabadiliko ya tabia nchi lakini na mazingira ya kazi ambayo wanayofanya kazi wale wafanya kazi. Na sio mvua tu, wakati mwingine mabadiliko ya tabia nchi yanasababisha jua kuwa kali na kusababisha ile mionzi ya jua ambayo kwa wale wafanyakazi wanaofanya kazi nje inaweza ikawaletea athari na kuweza kupata magonjwa mbalimbali ikiwepo hata kansa za ngozi. Kwa hiyo unaweza ukaona moja kwa moja mabadiliko ya tabia nchi yana uhusiano wa karibu sana na masuala ya afya na usalama mahali pa kazi.
Kwa upande wa ajali inawezekana ikawa inaonekana moja kwa moja. Wakati mwingine magonjwa sio rahisi sana kufahamu kama haya yametokana na kazi ambayo mtu husika anafanya. Ni kwa vipi mnabainisha hayo na nini ambacho kinafanyika?
Ni kweli kutambua ugonjwa uliotokana na kazi sio rahisi sana, lakini kuna wataalamu ambao wamebobea katika eneo hilo, na hawa wafanyakazi huwa wanapimwa afya zao kila baada ya muda. Maanake ni kwamba wenzetu wakala wa afya na usalama mahala pa kazi wanapima afya mfanyakazi anapoingia kazi. Unapoajiriwa tu unapima afya. Lakini kuna ile periodic medical examination ambayo inafanyika kila baada ya kipindi fulani, inaweza ikawa ni mwaka mmoja. Alafu unapotoka kazini na pia unapimwa afya. Sasa katika hichi kipindi ambacho unapokuwa unapimwa afya, inawezekana ukabainika una tatizo ambalo linatokana na kazi. Kwa hiyo ni namna mojawapo. Lakini vile vile madaktari wanapokuwa wanatibu kule, anaweza akaenda mtu ana tatizo la usikivu kwa mfano, hasikii vizuri. Moja ya kitu atakachotaka kumdadisi ni kwamba unafanya kazi kwenye sehemu yenye makelele mengi, makelele ya kiasi kikubwa. Akigundua hivyo anaweza kwa mujibu wa vile vipimo atakavyofanya akabaini kwamba huyu mtu ana tatizo la usikivu. Mtaalamu anaita noise induced hearing loss. Kwa hiyo kuna technique mbalimbali za kuweza kubaini magonjwa yanayotokana na kazi.
Na nini ambacho mnafanya ama hatua gani zinachukuliwa baada ya kubainika?
Baada ya kubainika, kwanza kuna zile hatua za awali, kwa maana ya kwamba ukishajua kwamba hilo ni tatizo, hiyo tunasema unafanya health surveillance ambayo inafanywa na wenzetu wa wakala wa usalama na afya mahali pa kazi OSHA. Sasa unajua kwamba sasa hivi kiwango cha matatizo ya magonjwa yanayotokana na kazi ni kikubwa. Kwa hiyo wao wanaenda kuhakikisha wanafanya intervention ya kuzuia ile hali hatarishi ili kupunguza lile tatizo. Lakini kwa upande sasa wa WCF, maana yake unakuja kwamba huyu mtu anastahili kulipwa fidia kwa sababu amepata ugonjwa unaotokana na kazi. Kwa hiyo nyinyi mnafanya vipimo vyenu na mnafanya tathmini za ulemavu, lakini kabla ya kufanya tathmini ya ulemavu mnaanza kumtibia. Pale ambapo atakuwa hawezi kupona na amepata ugonjwa wa kudumu, sasa mnakwenda katika hatua ya mwisho ambayo ni kumpa fidia.
Sawa sawa. Ajenda ziko nyingi, lakini tumeona mara hii OSHA ameamua kuichagua ajenda ya mabadiliko ya tabia nchi. Kwa nini hasa ameamua kujikita hapo wakati huu?
Labda niseme tu, yani kauli mbiu ambayo tunaenda nayo kwenye masuala ya afya na usalama mahali pa kazi actually haitolewi na OSHA.
Yeah.
Ile inatolewa na Shirika la Kazi Duniani.
Okay.
Sisi tunachofanya ni kuidadavua kwenye lugha yetu ya Kiswahili iweze kuleta hiyo maana halisi. Na hizi kauli zinatolewa mara kwa mara. Kwa hiyo kauli ya mwaka huu ndio tunasema ni athari za mabadiliko ya tabia nchi na inaleta impact gani kwenye maeneo ya kazi.
Yeah.
Lakini sisi tunasema vile vile ili kuweza kupunguza hizo athari ni lazima kwanza eneo lako la kazi liwe limesajiliwa OSHA ili kuweza kupunguza athari hizo hapo.
Yes.
Kama alivyosema daktari hapo, mabadiliko ya hali ya tabia nje inaleta mambo mengi. Kwa mfano, kama ni mafuriko yameingia kwenye eneo la kazi, inawezekana kwamba eneo la kazi ile, acha tu kwamba ile mazingira ya kazi yenyewe yanabadilika, lakini tuna mitambo mingi ambayo inafanya kazi na mitambo mingi inatumia umeme.
Yeah.
Inaweza kawa tayari kuna changamoto ya mfumo wa umeme umetatizika.
Yes.
Kwa hiyo unaweza kukuta watu wanapata shoti za umeme kwa sababu ya yale maji yameingia na mfumo wa umeme, unajua maji yana conduct umeme. Kwa hiyo unakuta tayari ni changamoto kwa mfanyakazi. Lakini sio hivyo, wakati mwingine inaweza kuleta hizi naita biological hazard, kwamba kwa sababu kule kumeingia na ni maji, alafu unaweza kuwa kuna bakteria, fungus, vitu vingi viko mle ndani. Wanaweza kupata magonjwa mbalimbali wale wafanyakazi. Lakini wakati mwingine hata hii Mabadiliko ya tabia nchi inaweza kuleta kwamba temperature imepanda sana. Setting ya eneo lako ile tulishajua kwamba kwa viyoyozi ulivyoweka kwa wakati wa kudesign hii studio ilikuwa inaweza kuhimili kutokana na hali halisi ya umeme iliyopo kipindi, yani hali ya hewa iliyopo. Sasa kuongezeka joto, maana yake vile viyoyozi vilivyopo havitatosha. Kwa hiyo mfanyakazi akifanya kazi kwenye hali ya joto kali, unampa stress. Lakini sio hivyo kama alivyosema daktari, wakati mwingine anapata dermatitis, ugonjwa wa ngozi, au wakati mwingine kwa sababu mara nyingi sio tu tunaishia, inaweza kusababisha hata kansa. Kwa hiyo unaweza kuona kuna link kubwa, kuna mahusiano makubwa kati ya mabadiliko ya tabia nchi na athari za wafanyakazi katika maeneo ya kazi, ambayo sasa hiyo kama hatutaingilia kufanya intervention inaweza kusababisha tija kushuka, kwa sababu productivity ya eneo lote la kazi inategemea sana comfortability ya yule mfanyakazi. Yule mfanyakazi anafanya kazi akiwa kwenye mazingira yapi? Kama anafanya kazi kwenye mazingira ambayo yana changamoto, kwa vyovyote vile tija lazima itapungua. Haijalishi unaweka usimamizi wa namna gani, kwa sababu kumbuke, mtu binadamu kama hayuko comfortable, hata kama umeweka usimamizi wa namna gani, still tija itashuka kwa sababu ya kukosa ile comfortability ya mfanyakazi mwenyewe anaofanya kazi. Na ndio maana unakuta watu wengi waliowekeza kwenye masuala ya afya na usalama, na mfanyakazi akafeel kwamba eneo hili liko salama, mfanyakazi akawa anafeel an ownership na ile kampuni, tija waga inaongezeka, automatic inaongezeka. Na hicho ndio mfanyabiashara yote duniani anakitafuta hicho. Kwa hiyo mimi niseme tu ni muhimu sana kwanza, kila mwajiri kuhakikisha amejisajili OSHA, amejisajili WCF. Ni kitu cha msingi sana. Lakini cha pili ni kila mwajiri kuzingatia masuala ya afya na usalama, kwa sababu tafiti zilizofanyika duniani zimeprove yani beyond doubt kwamba ukiwekeza kwenye masuala ya afya na usalama, gharama zako za uendeshaji zitapungua. Na kama gharama zitapungua, automatically tija kwa maana ya faida utakayopata itaongezeka. Kwa hiyo hatuhitaji hata kufanya utafiti mwingine, tunahitaji tu kuimplement kilichomo ili kuhakikisha tunapata tija. Na ni kuhakikishia hiyo, angalieni makampuni yote makubwa yanayotoka nje zilizoendelea, yakija hapa OSHA na WCF sio kwamba tunawatafuta wao, ndio wanatutafuta, kwa sababu wanafahamu hilo.
Yeah.
Kwa hiyo mimi niombe tu kampuni zote ambazo ziko hapa, kwa maana ya eneo lote la kazi, lolote la kazi, ni kuwakimbilieni OSHA kuja kujisajili ili muweze kupata manufaa ya kupunguza gharama za uendeshaji za kampuni yenu, kuhakikisha unalinda wafanyakazi wako ili kuhakikisha kupata tija.
Sawa sawa. Na tunajua kwamba watu waajiri na wenyewe pia wana wajibu wao. Na hasa katika kipindi hiki tunaamini kwamba wajibu wao unaongezeka zaidi. Ni katika mazingira gani sasa mnawakumbusha hasa katika kipindi hiki ambacho tunashuhudia hali inabadilika, ikiwa ni kipindi cha kiangazi inakuwa kiangazi ambacho kimezidi, ikiwa ni kipindi cha mvua inakuwa ni mvua ambazo zimezidi. Kwa hiyo hata mazingira ya kufanya kazi nayo yanaathirika pia.
Labda kwanza nianze kwa kukumbusha tunafanya kila wakati, lakini sisi kila mwaka tunafanya kaguzi katika maeneo ya kazi.
Yeah.
Lengo za kufanya zile kaguzi kwanza ni kuweza kuona changamoto ambazo mwajiri na mfanyakazi anakumbana nazo kwenye ile eneo la afya na usalama. Na ripoti zetu zote zinakuwa zinawashauri ni kitu gani wafanye ili kurekebisha yale mazingira ya kazi ili wafanyakazi waweze kuwa salama, lakini eneo la kazi liweze kuwa salama na kuweza kuongeza tija.
Yeah.
Nitatoa mfano mrahisi sana.
Yeah.
Tulifanya ukaguzi kwenye kampuni moja, tukakuta kampuni hiyo kwa mwezi ilikuwa inatumia matumizi ya umeme ni milioni 100 kwa mwezi. Lakini baada ya kufanya ule ukaguzi wa mifumo ya umeme tuligundua kuna leakage nyingi sana ya umeme. Yaani kwamba jamaa anapoteza umeme mwingi bila sababu za msingi. Alivyozingatia yale aliyoshauriwa na wataalamu wabobezi kwenye eneo la umeme au mifumo ya umeme, sasa hivi gharama yake analipa milioni 50 kutoka milioni 100. Kwa hiyo kwa vyote vile ile ni saving, si ndio? Lakini vile vile unaweza kukuta unaenda kwenye eneo la kazi unakuta mitambo anayeitumia either kunyanyulia vitu au ile mitambo ya upepo ina changamoto.
Yes.
Na kama ingetokea mlipuko, maana yake ni kwamba ingeweza kusababisha vifo katika eneo lile la kazi. Lakini wakati huo unajua unapotokea changamoto ya mlipuko na ikitokea vifo ni kitu kimoja, lakini inaweza kutokea kwamba hata mashine zimeharibika. Kwa hiyo unaweza kukuta gharama za kurekebisha ile hali ni kubwa kuliko ungefanya nani, ungezuia kabla ya kile. Kwa hiyo naweza kuona kaguzi hizi ambazo zinasaidia kuhakikisha kwamba maeneo ya kazi yanakuwa tulivu na gharama za uendeshaji vile vile zinapungua.
Mm.
Kwa hiyo unaweza kuona hayo. Kwa hiyo sisi tutaendelea kutoa elimu kwa kutumia media mbalimbali ikiwemo ya kwenu Azam, lakini vile vile tutaendelea kufanya kaguzi kwa maana ya kuwasaidia wale kufanya kugundua changamoto zilizoko katika eneo la kazi na kuwasaidia kuweza kurekebisha. Kwa hiyo mimi niwaombe tu wadau wote, mkiwepo vyombo vya habari hizi media, tupeni fursa ya kuweza kutoa elimu nyingi kwa wadau wetu, kwa maana tukiweza kufanya vizuri, sio tu tunasaidia kupunguza vifo na ajali zinazotokana kwa wafanyakazi, lakini vile vile mimi huwaga naiangalia kwa mtazamo tofauti kidogo.
Mm.
Tunasaidia hata wakati mwingine matumizi ya fedha za kigeni. Nitawapa mfano.
Mm.
Hivi mtu anapopata ajali akaenda pale Moi, dawa na vifaa tiba vingi sio kwamba viko Tanzania, vingine tu vingi vinaagiza kutoka nje ya nchi.
Yeah.
Manake tunatumia foreign currency ambayo sasa hivi ni changamoto, si ndio hivyo? Kwa hiyo manake OSHA akifanya intervention, hata matumizi ya fedha za kigeni yanapungua. Ndio maana ndugu yangu nawaambia bwana Dr. Omar, tustimu hapo, tushirikiane, kwa sababu tusipofanya hivyo hata mfuko wa WCF tunaweza tukauimbisha, kwa sababu tutakuwa na watu wengi wanadai fidia,
Changamoto.
Yeah.
ambayo kitu tungeweza tukatimu hapo tukashirikiana tukazuia hiyo.
Kwa kutoa elimu.
Na inaenda mbali zaidi, hata hii mifuko ya hifadhi ya jamii ikiwepo National Health Insurance, ni vizuri tukatimu hapo, kwa sababu tukiweza kuzuia hata matumizi ya fedha kwenye ile mifuko inapungua.
Sawa sawa.
Kwa hiyo unaweza kuona jinsi ambavyo OSHA imekuwa kama ndio center ya kusolve matatizo yote yanayokumbana na taasisi nyingine vile vile. Yes.
Sawa sawa. Na kwa upande wenu WCF sasa, katika mazingira kama haya utaratibu unakuwaje mtu ambapo amepata changamoto inayotokana na mabadiliko ya tabia nchi, labda yuko kazini, kuna mafuriko, mafuriko labda yamemsababishia majeraha, mwingine pia sehemu nyingine pia anasababisha hadi watu wanapoteza maisha yao, anafidiwa vipi?
Yeah. Yeah. Ni kweli mfuko wa fidia kwa wafanyakazi unatoa fidia kwa watu ambao wamepata ajali au magonjwa yanayotokana na kazi, lakini vile vile hizi ajali au magonjwa inaweza ikapelekea kifo. Kwa sasa hivi mfuko unatoa hizo fidia kwa wale ambao wako katika sekta rasmi ya umma na binafsi, na kama ulivyouliza ni kweli mtu kwanza tunajikita kwa kushirikiana na wenzetu, amesema mwenzangu, kwa ajili ya kuweza kuzuia.
Yeah.
Hiyo ndio jitihada ya kwanza tunayotakiwa kuanza kuifanya.
Mm.
Lakini sasa limeshatokea, kitu gani ambacho kinafanyika? Serikali imeweka utaratibu mzuri, kwa maana ya kwamba imeweka mfuko wa fidia kwa wafanyakazi.
Mm.
Mwajiri anatakiwa kumtaarifu mwajiriwa anatakiwa kumtaarifu mwajiri kwamba amepata ajali, au pale ambapo imetokea sehemu ya kazi tayari mwajiri anatoa taarifa moja kwa moja kwa mkurugenzi mkuu kwamba ajali imetokea, na ajali anatoa na maelezo kidogo.
Yes. Mm. Yes.
Na sasa hivi ni kwa kutumia mtandao tu, tuna mfumo wa ONS. Akiingia katika mfumo wa ONS, basi taarifa inakuwa imeshafika na mfanyakazi huyo moja kwa moja ataiprint hiyo, ataenda hospitali.
Mm.
Hospitali kule ataenda atapata matibabu. Sisi tumeingia mikataba na hospitali mbalimbali, kuanzia hospitali za ngazi ya taifa, lakini hospitali za kanda zote na hospitali za ngazi ya mikoa zote tumeingia nazo. Lakini vile vile tumeingia mkataba na taasisi mbalimbali za bima za afya, kwa mfano NHIF, sijui ya Strategy ya Sembo, wote tumeingia nao. Kwa hiyo kwa kutumia hizi namna mbalimbali, basi wafanyakazi wanaweza wakapata tiba, na hilo ndio linakuwa ni fao la kwanza. Baada ya kupona sasa, huyu mfanyakazi ataenda kupata mafao mengine. Kwa mfano amebainika na ulemavu wa kudumu, kama ilikuwa amekatika kiungo, basi tutafanya tathmini kiasi, ana ulemavu kiasi gani, alafu kisha baada hapo tutaweza kumlipa. Malipo yamegawanyika katika makundi makubwa mawili, kuna wale wanayelipwa kwa mkupuo na kuna wako wale wanayelipwa kwa pensheni ya kila mwezi. Ukiwa una asilimia 1 mpaka asilimia 30 tunakulipa kwa mkupuo. Kuanzia asilimia 31 mpaka asilimia 100 utalipwa kwa pensheni ya kila mwezi kwa maisha yako yote.
Mm.
Na kwa wale ambao
1% wanamaanisha nini na asilimia zaidi ya 30 wanamaanisha nini?
zaidi ya asilimia 30 ya ulemavu, unapopata ulemavu Kwa mfano, umepata ajali, mkono umekatika katika kiganja hapa. Tukifanya tathmini hiyo ni 60%.
Yeah.
Sasa 60% maana yake wewe utaingia katika, utalipwa kwa mkupuo, kwa pensheni ya kila mwezi kwa maisha yako yote. Lakini umepata ajali, kidole hiki kimekatika. Hiki kidole hapa ni 10%. Sasa hii 10% maana yake iko chini ya 30%.
Yeah.
Wewe tutakufanyia mahesabu, tunakulipa kwa mkupuo, tunakuwa tumemalizana na wewe. Lakini tunakarabati kidole au kama mkono unawekewa mkono wa bandia, unapata mafunzo ya kwenda kuutumia ule mkono ili uweze kuendelea kuzalisha zaidi.
Ukakarabati kidole na nini? Yeah.
Kwa hiyo hivyo ndio namna ambavyo WCF inatoa fidia.
Na wakumbushe pia watazamaji wetu kwa tunazungumzia WCF inagusa wafanyakazi ambao wako katika maeneo gani na jinsi ya kujiunga pia.
WCF inagusa wafanyakazi wote ambao wako katika sekta rasmi ya umma na binafsi. Na namna ya kujiunga na yenyewe hivyo hivyo tumeweka platform katika mtandao. Ni rahisi tu. Ni kiasi dakika 5 tu. Ukiingiza, ukijaza zile taarifa zako moja kwa moja una send inakuja katika mfuko, tuna verify zile taarifa, tuna accept, na moja kwa moja wewe utapata cheti baada ya kujisajili. Unaweza ukapata cheti siku hiyo hiyo baada ya kujiunga na ni bure. Na nafahamu pia hata kujiunga katika upande wa OSHA na kwenyewe ni bure, hakuna gharama zozote.
Na kuna wengine huwa wanachanganya kati ya mfuko wa fidia na mifuko ya hifadhi ya jamii. Kwa hiyo inakuwa kama inawachanganya hivi. Labda hapo ungetupa tofauti.
Mfuko wa fidia ni sehemu ya hifadhi ya jamii. Lakini katika hifadhi ya jamii kuna mifuko mingine. Kuna mifuko sasa sisi tunajikita na ajali na magonjwa yanayotokana na kazi.
Yeah.
Unakinga kipato cha mfanyakazi ambaye amepata ajali au ugonjwa unaotokana na kazi. Lakini kwa mfano kama watu kama taasisi kama NSSF au PSSSF, wao wanamkinga mfanyakazi na uzee. Maana watakapofikisha umri wa miaka 60 hauna uwezo wa kuendelea kufanya kazi tena.
Yeah.
Sasa unapata pensheni. Kuna watu kama NHIF wanakukinga kutokana na magonjwa ambayo hayajatokana na kazi.
Yes. Na magonjwa.
Kwa hiyo unaona kwamba hawa wako katika hifadhi ya jamii lakini
Kwa maana yake unaweza ukawa WCF, ukawa NHIF au ukawa kati ya NSSF na PSSF kwa wakati mmoja.
na PSSF kote kwa wakati mmoja.
Unakuwa uko salama, yani kila sehemu una kinga.
Uko salama, maanake umekingwa katika engo tofauti tofauti.
So unakaa tu huko, hauko kokote. Sasa
Kwa kuwa tumegusia masuala ya kujiunga pia katika mfuko huu wa WCF, tuangalie kwa upande wa OSHA utaratibu wa kujiunga.
CF, yes.
Okay, nashukuru sana. Kama alivyoanza kugusia mwenzangu, sisi naye namna ya kujiunga ni rahisi sana. Ukiingia tu kwenye mfumo wa OSHA ule ambayo ni www.osha.go.tz, kuna fomu utaikuta pale kwa kujiunga, naye ni kujaza online. Na utaratibu wetu ni kwamba kokote uliko huna haja ya kuitafuta ofisi ya OSHA ili kuja kujisajili. Yaani mwajiri kokote alipo ana uwezo wa kujisajili huko aliko. Akishajisajili tu tuta verify taarifa zake. Tukishamaliza kufanya verification atatumiwa cheti aliko na ataprint huko. Kwa hiyo hata ukija kwenye upande wa cheti cha ithibati, naita ni compliance license, na sasa hivi kiko online, kwamba unaweza baada ya kufanyiwa kaguzi zote unakuwa unaingiza zile requirements za kupata hicho cheti cha ithibati ambayo tunasema ni compliance license, ambayo kila unavyoingiza document unaona marks zako zinapanda. Ifika 75 unaweza kuona tayari kama kuna kitu kimepungua utaambiwa, kama kuna kitu kimepungua basi naye compliance unapata. Unaweza kuona namna ambavyo TEHAMA imesaidia sasa kuweza kuwafikia mwajiri yoyote kokote aliko.
Kwa urahisi.
Lakini niseme tu kwenye hapo kwa kujisajili kwamba kujisajili OSHA ni kwa mujibu wa sheria, sio kwamba ni hiari kwamba mimi naweza nikajisajili au hapana, ni kwa mujibu wa sheria. Kwa sababu lengo letu la kusajili ni kwamba tuweze kujua uko wapi, unafanya nini, ili tuweze kujua vihatarishi vipi ambavyo unaweza kuwa unavizalisha au unavyo, ili kuweza kuja kufanya intervention ya ku prevent wale wafanyakazi wasipate changamoto. Kwa hiyo kujisajili kwa mujibu wa sheria ni lazima kila eneo la kazi lijisajili. Yeah.
Na mmekuwa mkifanya kaguzi mara kwa mara. Ni changamoto gani ambazo mmebaini zinakuwa zinajirudia katika maeneo mengi?
Ndio. Ya, changamoto ni nyingi kutegemeana na sekta ambayo ni ipi unayoizungumzia. Kwa mfano hapa daktari alizungumzia issue ya makelele katika eneo la kazi. Hii ni changamoto kubwa ambayo iko kwenye sekta ya madini na sekta ya majenzi na viwanda vile vile. Na hii changamoto ya makelele kama haitakuwa imedhibitiwa au mfanyakazi amejikinga, ndiye anakuja kupata hiyo changamoto ya upotevu wa usikivu.
Usikivu.
Lakini kama daktari alivyosema, upotevu wa usikivu nao ni subjective, kwa sababu hata ukipata infection Ya magonjwa unaweza kupata changamoto ya nini? Ya usikivu. Hata ukiwa na let's say diabetic ambayo nani kisukari ambacho huja control, na unaweza kupata changamoto ya nini? Ya usikivu. Kwa hiyo namna ya kuweka hizo demarcation kwamba hii imesababishwa na kazi, haijasababishwa na kazi, nao ni utaalamu mwingine.
Ah, ndio.
Lakini katika maeneo ya kazi vile vile kuna issue za mavumbi. Na vumbi kama liko juu ya kiwango kinachotakiwa inaweza kuleta tena athari kwa mfanyakazi, especially kwenye mfumo wa upumuaji. Na kama halijawa control, nayo inaweza leta changamoto nyingine. Lakini nyingine ambayo tunaiona ni upungufu wa mwanga katika maeneo ya kazi, ambayo nayo inaleta changamoto. Sio tu inaleta changamoto ya mtu kutokuona, sababu ndio watu wengi wanaifikiria hiyo, lakini kama kuna upungufu wa mwanga inaweza kuleta athari nyingine. Hata concentration ya mtu kwenye kazi inakuwa iko sawa. Wakati mwingine hata thinking yake inaweza ikapungua kwa sababu mwanga ni mdogo, kwa sababu inamdisturb yeye mwenyewe.
Yeah. Sawa sawa.
Yeah.
Sawa sawa mkurugenzi. Labda kwa kumalizia sasa, Dr. Omar, tukumbushe tu kwa ujumla wajibu wa wafanyakazi lakini pia wajibu wa waajiri hasa katika kipindi hiki ambacho tunaona mazingira ya kazi nayo pia yanabadilika.
Wajibu wa mwajiri kwanza, sisi tunasema kwamba ajisajili. Naona ili tuweze kumjua yuko wapi na tuweze kumfikia na hata kumshauri. Lakini vile vile ana wajibu wa kuwachangia wafanyakazi wake michango. Na kwa mujibu wa sheria na utaratibu ni kwamba hapaswi kumkata mfanyakazi. Anatakiwa atenge fungu pembeni. Na ndio maana hakuna mfanyakazi anaweza akaona katika salary slip yake kwamba amekatwa WCF, kwa sababu mwajiri anatakiwa atenge.
Yeah.
Kumkata mfanyakazi ni kosa la jinai. Sasa hiyo ni katika wajibu wa mwajiri. Lakini pale ambapo panapotokea tukio, basi mfanyakazi amtaarifu mwajiri wake na mwajiri amtaarifu mkurugenzi mkuu ili huyu mfanyakazi aweze kupata usaidizi stahiki na aweze kupata fidia stahiki na kwa wakati. Lakini wajibu mwingine kwa mfanyakazi ni kuhakikisha kwamba anatii na kufata maamrisho yote halali ambayo yatakayokuwa yametolewa na mwajiri wake, lakini pia na mamlaka husika ikiwepo mamlaka wakala wa afya na usalama mahala pa kazi, ili kuweza kulinda usalama wake, kulinda afya yake na hivyo kuongeza tija, kwa maana ataongeza uzalishaji na kupunguza madhila mbalimbali ambayo yanaweza kumpata.
Nakushukuru sana Dr. Omar.
Asante.
Asante sana Dr. Omar kwa kuja kututembelea na kuzungumza nasi. Dr. Abdul Salam Omar, mkurugenzi wa huduma za tathmini kutoka mfuko wa fidia kwa wafanyakazi WCF. Lakini vile vile tulikuwa hapa na Dr. Jerome Materu ambaye anatoka katika mkurugenzi wa usalama na afya mahali pa kazi kutoka OSHA.
Materu.
Tunakamilisha hivyo.